Kuna kitu ambacho hakuwepo wakati nakuuliza kuhusu kama ndugu wa nani wanafahamu,
Ya Joel? Ah, au.
Walai.
ndugu wa Ray wanafahamu uhusiano wako.
Yeah, walikuwa wanafahamu.
Anasema kwamba alisema kaka na dada.
Yani tuseme ndugu zake wote waliozaliwa tumbo moja, wote walikuwa wananijua.
Okay. Ya, na process za kufunga ndoa ukasema kwamba mmefika?
Yani mimi kama mimi na yeye tulishalipanga hilo. Mimi kama mimi na yeye. Na hata tulienda kanisani kufuatilia process za hivyo. Sababu kitu ambacho nilikuwa tumeplan ili tufanye private wedding. Umeona? Hicho. Na tukaenda kanisani kwetu kufuatilia hizo process. Nakumbuka ilikuwa ni 2000 na kanisani kwetu Crisco.
Kanisa gani mlienda?
Crisco Church.
Kristo.
Ila sipendi sana liandikwe kanisa langu.
Okay.
Christ Church lile la
Kristo Church.
Kijitonyama 2009 hivi, nahisi huko 2009 9.
Ilikuwa mwaka? Yeah. Lakini unaniambia kwamba hukubadili dini kwa sababu ya Ray.
No, sikubali dini kwa sababu ya Ray. Hiyo ni yani hiyo ni big no.
Yeah, nikakuuliza.
Kwa sababu Ray ni Mkatoliki, mimi ni Mlokole.
Yeah.
Alafu kumbuka hata kama Ray mimi ni tungefikia kwenye hatua ya kuoana, yeye alitakiwa abadili dini aje huku.
Kwenye ulokole.
Yeah, japo naye alishaingia. Sasa unajua tena binadamu
Akachomoka.
akachomoka.
Yeah.
Nikabaki mimi.
Na nikuuliza kuhusu kwamba Ray, uhusiano wako na Ray mpaka sasa hivi uko mmefikia wapi?
No.
Ukaniambia kwamba
Umevunjika, nimeuvunja.
wewe ndio umevunja.
Yeah, mimi ndo nimeuvunja.
Ulisema wewe ndio umemwacha.
Yeah.
Umemwacha Ray.
Mimi ndo nimemwambia sitaki.
Okay.
Endelea maisha yako and mimi niendelee na maisha yangu.
Nikakuuliza je, ulio umeipata wapi?
Sije ndio nimepata ni kujiamini tu.
Okay.
Unajua kila mtu ni kujiamini, afu katika maisha hakuna mtu ambaye anatakiwa mdrive mtu, ila ukimtegemea Mungu kila kitu kinawezekana. Hicho ndio kitu ambacho nakiamini.
Okay. Na nikakuuliza kuhusu uhusiano wa Chuchu na Ray. Ukaniambia kwamba ni kweli.
Ni kweli.
Na unasema kwamba Chuchu alikuwa rafiki yako sana au alikuwa anajifanya kuwa rafiki yako sana.
Alikuwa si rafiki yangu, ila yeye alikuwa anajifanya mimi kuwa ni rafiki yangu, ana chat na mimi kwa sababu tulikuwa tunachat sana BBM. Ana kipindi kile nilikuwa natumia Roshan kwa mweupe. Akaniambia, "Mai, nataka ngozi yako unatumia nini?" Nikamwambia natumia kitu fulani. Akamwambia, "Please naomba nitumie." Nikawa namtumia vile vitu ambavyo natumia mimi. Nikawa natumia. Saa nyingine zikisha ananiambia nimesahau mami, naomba nitumie tena, namtumia. Umeona? Anaweka BBM ananiita mimi first lady. Ah, first lady. Yaani mimi ananiita first lady. Kumbe ana date na Ray, mimi sijui. Ah, first lady ananiweka BBM anaandika. Sasa mimi sijui, na mimi saa nyingine namuweka na umeona okay. Nikiandika status labda tu siku imevurugika, najiandikia tu status. Unaona mtu anakuuliza, "Kwa mbona umeandika hivyo?" Ya, kumbe anahisi mimi naandika kwa sababu mimi sijui chochote hapo. Mbona umeandika vile? Ah, kuna mtu leo ameniboa. Umeona? Ah, da pole. Umeona? Kwa akawa anajishuku. Saa nyingine kuna siku akanitumia message ya hiyo, najuta kwa nilizifuta. Ningezimatch nikaziweka. Umeona? Akaniambia hivi kwa nini? Akaniambia kwa nini nani? Akaniambia unajua jana nilikuwa na Ray, tulikuwa kwenye uzinduzi wa movie and Ray anakupenda sana. Yaani Ray alikuwa anakuambia, anasema jamani mke wangu anaumwa kichwa, yaani sina raha. Na kweli alikuwa anaumwa. Sasa nikajiuliza amejuaje? Ananiambia unajua watu wanasema mimi natembea na Ray, na kati sio kweli. Mimi Ray na Frank ni marafiki sana. Jamani mimi kama ingekuwa nani zina nani zinajirudi yale matukio, sijui kwa nini sirekodi. Unajua mtu kama kitu ukijui eh? Yaani Ray na Frank ni marafiki sana, afu unajua mimi nataka niagize nani moja vifaa vya production. Kwa hiyo Ray ndo anavijua. Umeona, kwa hiyo nataka nimwagize mume wangu Frank Mtao. Umeona, yuko nje. Nikamwambia ah, okay. Mimi sina tatizo, hata akiwa pamoja mimi sina tatizo. Si unaona unajua. Alafu kitu kibaya Ray alichokuwa anakifanya. Ndio hicho mimi ninachosema, Ray naye ana matatizo. Umeona? Alikuwa Ray akinipigia simu. Sio yuko na chocho. Anambia mke wangu ongea na fulani. Umeniona? Yaani ilikuwa hata mimi mtu akija kuniambia inakuwa ni ngumu. Uncle Mohamed, unajua kwa sababu Ray akipiga simu ongea na fulani. Nakumbuka mara ya mwisho wako kwenye party ya Maya, sio anavishwa engagement, kitu kama hicho. Umeona? Ray akanipigia simu kwa wapi? Akaniambia niko, wakaniambia tuko huko tunatoa mahari. Nikamwambia okay poa. Mimi nilikuwa na mishemishe zangu. Akaniambia ah, nikamwambia alafu umekunywa, sababu mimi sipendi pombe. Umeona? Nikamwambia alafu umekunywa, mbona unaongea umelewa? Akaniambia no, Sijanywa, sijui nini, ni mke wangu sijanywa, wewe niamini sijui. Ongea basi na Chuchu hapo kama wewe. Nikamwambia Chuchu, halo, nikamwambia hivi, no please naomba mumzuie huyu asiendelee kunywa kwa sababu mpaka hapo unavyoongea naye amelewa. Akaniambia usijali mami, mume wako tunamlinda sijui nini na nini na nini, hanywi. Nikamwambia okay, kama ataendelea kunywa naomba mchape. Akaniambia usijali, nitakuchapia kwa ajili yako usijali. Kumbe wako wana mahusiano, mimi sijui.
Ulikuja kugundua lini uhusiano wao?
Uhusiano wao walikuja kugundua ile rasmi kabisa.
Mm.
Sio kugundua kwa sababu nayo walikataa.
Mm.
Ray alinipigia, no. Chuchu alikuwa ukiacha mume wake huyo wa nje, alikuwa na boyfriend mwingine hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sio inaitwa yeye, jina lake simjui.
I know somebody nani namfahamu.
Naye ni msanii sijui. Akawa na mahusiano naye. Sasa yule kaka sijui Ray kumbe alikuwa anaenda kwa Chuchu, Ray na magrupu yake. And kitu ambacho takiongea kiukweli, kumbe Ray alikuwa anaenda kule wanakula wanafanyaje nini? Mimi sijui vyote hivyo wanaenda sijui kumbe wanatoka wasanii, ndio kile nisemaga wasanii ni wanafiki sana. Wanatoka wanasanii wanaenda wanashinda kwa Chuchu sijui nini mambo kibao. Sasa siku mwanaume kaenda sijui kawakuta. Akanipigia mimi simu. Kunipigia mimi simu akaniambia Mainda njoo sijui twende tukamfumanie Ray. Nikamwambia no, mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Akaja yule kaka, kitu ambacho nakumbuka alipigana na Chuchu sijui unasikia. Akachukua simu za Chuchu kwa sababu ili mimi niamini, kwa sababu kila alivyoniambia sina sitaki. Ili mimi niamini kwa sababu mwanzo aliniambia wakiwa wapi? Wakiwa Mbeya, walikuwa ni safari ya Mbeya. Kumbe wameweza kutembea wakiwa Mbeya. Nakumbuka ilikuwa msiba Mariam John kama unamjua. Wametoka Mbeya, mama yangu mzazi Chuchu mwenyewe kwa mara kwanza. Mimi sijui chochote kilichotokea Mbeya. Chuchu mwenyewe tuko kwenye msiba wa John, hata kama marehemu ananyanyuka anaongea angeongea. Tuko kwenye msiba wa John ndio kesho yake tunazika. Chuchu akanifuata. Nakumbuka mimi nilikuwa naenda chooni. Wakati naenda
John Maganga. Msiba John Maganga.
mimi wakati naenda chooni, Chuchu akanifuata kwa nyumba. Kwa John Lister pale nakumbuka nyumba kwa John Lister pale ndio tulikuwa tunatumia choo, nikaenda. Chuchu akanifuata. Mimi nimekesha nimetoka sasa, mama nataka kitu nataka nikwambie, nikamwambia nini? Akaniambia mami kuna maneno yametokea, sijui watu wananiambia mimi nimetembea na Ray Mbeya. Ngoja nikwambie kitu. Wakati huo Chuchu ameenda na huyu boyfriend wake huyu alimfumania. Unajua mimi akaanza kuniambia mimi niligombana na boyfriend wangu. Sasa kugombana naye nikataka nimrushe roho. Mimi nikaingia chumbani kwa Ray. Umeona? Ray alikuwa amelewa. Kuingia mimi nilivyotoka watu wakasema mimi nimetembea na Ray. Nikamwambia bwana mimi sitaki kusikia mimi ni maneno ya watu. Hayo maneno mnaongea mimi sitaki kuyasikia. Wewe mwenyewe nafsi yako unajua hujatembea naye. Sasa unaniambia nini? Ama mami basi sawa usijali. Akaniambia hivi, wakina wasanii anaitwa Neshi na Joali wakamtumia message anataka kumpiga. Nikamwambia unataka kupiga kwa nini? Nikamwambia wewe hujiamini sasa unajiamini wake kupiga wache. Mimi nikamwambia basi usijali. Nikamweka bibi yangu ili tu kumuonyesha mimi sina habari na hivyo vitu. Nikamweka bibi yangu nikamwambia usijali, anayetaka kukupiga jitokeze akupige. Basi. Kumbe anatembea naye msichana. Alivyokuwa analaana. Ikaenda sasa mimi yule mwanaume akaja naye akaniambia, akampigia simu Mainda, mimi kuna vitu nataka nikwambie. Wakati huo Chuchu kashaniambia tayari. Bwana mimi nilikuwa Mbeya, Chuchu katembea na Ray, hivi na hivi na hivi, msichana mnafiki sana yule, hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mimi nikamcrush yule kaka, nikamwambia sasa nikwambie mimi sitaki unafiki. Kama wewe ulikuwa na demu wako huko Mbeya, akatembea na huyo. Sasa ulikuja ushindwa nini mwenyewe kumaliza huko uje uniambie mimi? Sasa mimi sikuwepo, nitajuaje ndio na ushahidi nitapata wapi? Baadaye akanipigia simu, bwana maneno ya watu tu, kumbe watu wanataka kunigombanisha sasa. Nikamwambia sasa nikwambia nishasema sitaki unafiki. Alafu mambo yenu sitaki mnijulishe wala kunipigia simu. Sasa kaka kaona huyu Mainda ingiliki. Umeona? Sasa ilibidi siku hiyo alivyoenda alivyowafumania, akaja mimi akaniletea simu za Chuchu wanachati na Ray. Mume wangu sijui nini. Ray nilipomuuliza Ray akakataa, akasema huyu ana date na rafiki yangu, namtaja jina.
Mm.
Anaitwa Mo. Huyo Mo ni mume wa mtu.
Mm.
Ana date na Mo. Nikamwambia Mo,
Kwa hiyo Mo alikuwa anatumia simu za Ray.
Yes.
Yeah.
Kwa sababu Ray Mo na mke wake na Chuchu nilimuuliza, mama Mungu wangu huyo aliye mbinguni anaona. Uncle Mudi, sisemi kitu cha uongo hata mimi unajua nimeokoka baba Mudi, mimi nimeokoka, sisemi kitu cha uongo hata kimoja.
Baba.
Chuchu aliniambia, akaniambia Mainda, kweli mimi na date na Mo kwa sababu nimetumia simu ya na mimi unaona mchezo unachezea, mimi nilikuwa nikipiga simu ya Ray anapokea Mo. Ili ule uongo atakapotengeneza nionekane kweli simu ya Mo ya Ray anashinda nayo sana Mo. Umeona? Nakumbuka siku ilikuwa nimechia nini, ilikuwa Man U sijui na nani. Nikapiga simu Ray. Simu zangu zote mara kibao anapokea Mo. Kumbe Ray kalewa. Ambaye simu nayo mimi shemeji usijali yuko poa si hivi na hivi na hivi na hivi.
Kumbe ndo wako kwa Chuchu. Umeona? Mimi sijui sasa baadaye Chuchu anapotumia message za ukaribu nini nika yani zinaingia zinatoka sana, lakini mbona jinsi vile inavyoonyesha yani kabisa yani kama yani mbona tangia hata ananipa naongea naye.
Zinatoka.
Hivi kwani mwanamke ambaye anatembea atakubali kufanya hivyo? Unaona akili inarudi nasema sio kweli. Umeona? Basi nikawa namuuliza ya kwanza akakataa. Chuchu nikamuuliza akasema no, mimi sitembei na Ray, mimi natembea na rafiki wa Ray. Umeona? Nikamwambia kwa hiyo simu ya Ray ndio kutumika kwenye mambo ya uzinzi na mambo ya sharati. Kwa hiyo wewe kutumia simu ya Mo. Akasema hamna, unajua Ray ni rafiki na Mo sana sio nini. Nikamwambia haya usijali. Sasa nilipokuja kuonyesha zile message wanavyo chat, eti ndo ananiambia simu za Mo. Ikawa naenda naenda. Mambo neno yanazidi, yanazidi. Si hivi. Ray nikimuuliza anakataa, kata kata jamani, yani kata kata. Unajua kukataa na anamkana yule mwanamke yani hivi. Mimi nikamwambia okay basi sawa. Kipindi kile cha mwezi wa Ramadhani ndo mahaba akawa yamenoga sasa wao. Mimi najua kila kitu, ila sasa nilichokuwa nakifanya mimi nikampuuzia. Yaani nikawa simfuatilii, yani kumuonyesha kwamba nimekudharau. Ndio tokea kipindi hicho mimi nikawa nimempotezea. Nikawa nimempotezea, ikaja hadi issue ya kupigana na Johari.
Nani yeye kupigana na Johari?
Chuchu na Johari.
Chuchu na Johari.
Ehe.
Lakini before, kabla hujafika katika issue ya kupigana na Chuchu na Johari, siku ambayo nani Ray alifumaniwa kule nani alifumaniwa na Chuchu nyumbani kwa Chuchu, ambapo kuna huyo mwanamume wa Chuchu alimfumania kule, nadai kwamba wewe ulikwenda na wewe.
Ni walisema eti mimi nimeenda.
Ukwenda?
Sikwenda.
Serious?
Yes, sikwenda.
Okay.
Niliambiwa mimi nimeenda hadi nimepandisha sijui mashetani. Yaani nimechoka.
Mstari, yeah.
Kwanza mimi sinaga mashetani. Umeona? Ila yule binti nasikia ana mashetani.
Yule nani?
Eh.
Okay.
Anyway, sitaki kuongea vitu vingine sana vya undani kwa sababu mimi sitaki kuongelea maisha ya mtu kwa sababu nitakuja kuwadhalilisha, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kuongea kiukweli ambacho na hata mtu akikataa hapa wanasema kuna albadili.
Yeah.
Nitaambia tusome albadili mbele yenu na wakatae. Mimi nitaongea kila kitu ambapo vitu vingine nimeviweka private. Sitaki kuzungumza sababu ni udhalilishaji. Umeona? Alafu mimi na heshima na waheshimu. Kwa hiyo sitaki kuwafanyia hivyo vitu. Ila wakikataa, mimi niko radhi kutoa ushirikiano A to Z. Nikamwambia hiki na hiki na ushahidi nikawaonyesha. Umeona? Basi baada hapo ndo ikaja hiyo, wakaja wakapigana na Johari. Nikaambia unaona Mungu alivyokuwa. Mimi nilimwambia tu kitu kimoja, nikaambia unaona Mungu alivyokuwa ajabu. Ulikuwa unakataa. Sasa iweje? Ila sasa nikuchekeshe kitu. Alivyochuchu alikuwa anaenda kule mimi najua. Alafu Mungu alikuwa ajabu. Watu wake wa karibu ndio walikuwa wananiambia. Leo Chuchu kaja kalala Sinza, naambia okay. Simpigi simu leo. Simuulizi. Sababu tayari mimi nilisha achana naye nikafanya mambo yangu, yeye afanye mambo yake. Ila yeye alikuwa anajua bado tuna mahusiano. Kwa sababu akinipigia simu naongea naye. Yaani ilikuwa hivyo. Halo mambo, mzima, ambia mzima. Mbona umekaa kimya? Naambia no busy. Umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa hajui chochote. Ila mimi moyoni mwangu tayari nishasema basi, ila simuonyeshi. Nikasema huyu, unajua mtu usimuonyeshe kwamba kwa ubaya, kwa sababu sikuishi naye kwa ubaya. Umeona? Haya mambo anafanya ni matamanio tu ya kidunia, ni tamaa. Umeona? Kwa hiyo nisimuonyeshe kwamba na kitu na wewe au nimwekee kinyongo, kwa sababu ile nayo inayomweka nayo inakuwa sio nzuri. Akinipigia halo, naambia halo mambo.
Swali langu liko pale pale, naomba nirudie tena. Ray ametembea, amekuwa na uhusiano na wewe. Amekuwa na uhusiano na Johari, amekuwa uhusiano na Chuchu. Unahisi ni kitu gani ambacho Ray anawavutia wasichana au wasanii wenzake?
Yaani kitu ambacho hata wewe mwenyewe ulivutika na
Unaweza kusema kwamba labda mimi
Mimi niseme ukweli, kwa mimi hakuna kitu kilichonivutia. Nilijikuta tu tumeanzisha mahusiano kutokana niseme ukarimu wake kwa kipindi kile. Umeona? Sasa ukiniambia alinitongoza, hakuwahi kunitongoza. Tulijikuta tu tumeingia katika mahusiano. Sawa. Kwa hiyo ukiniambia kitu gani sio mimi sasa ukiniambia kwa nini kitu gani kinakuvutia? No, sina.
okay. Na unahisi wengine nini ambacho kinawapeleka kwa Ray?
Mimi sijui, siwezi kumjibia mtu wao wakihojiwa hilo na sio itakuwa ni vyema wakijibu. Sababu mimi nikiambia kitu gani kinachowavutia kwa Ray, nitakuwa ni muongo.
Baada ya nani? Baada ya kutembea na Ray, na kuachana naye, na kama ambavyo ulivyosema kwamba wewe mwenyewe umeamua kuoa, unahisi kwa sababu kama hivi Ray leo yuko na Johari, kesho yuko na Chuchu, unahisi yani ulishatoka kwenda kupima afya yako kujiona kwamba uko vipi?
Mimi napimaga mara kwa mara.
Unapima mara kwa mara
Hata kabla ya hao mimi huwa nafanya hivi.
na unajionaje?
Safi.
Uko vizuri?
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unajua, nikwambie kitu moja kwamba wasanii kama wasanii, ambapo wengi sana wanachukua kwamba wasanii kama ni kioo cha jamii, kwamba mbele yetu sisi kwamba ukimweka Ray au ukimuuliza Ray jinsi ambavyo alivyo atakataa. Wewe leo umefunguka ukweli kwamba baada ya Marehemu Max ukuja kutembea na Ray,
Ni kweli.
hakuna mwanamume mwingine hapa kati baada ya hata baada ya Ray.
Na unajua sasa hivi sitaki kuingia kwenye mahusiano rasmi.
Kwa sababu gani?
Nataka nitulie kwanza. Nifanye niwe kwanza busy na kazi.
Kwa sababu gani? Na kitu kimoja ambacho nataka kuuliza kwamba wewe kazi zako nyingi sana za sanaa zinamtegemea Ray.
No. Nakataa.
Kwa muda mwingi sana mmekuwa mkifanya kazi pamoja.
Nimeacha kufanya kazi na Ray ni muda mrefu sasa, natumia hata miaka 3 au 4.
Yeah. Umeshaacha kufanya kazi naye?
Nina miaka 3 au 4, mara ya mwisho kufanya kazi na kampuni ya Ray ni muda sana. Yaani simtegemei kwa chochote, kiukweli. Kikazi, kwa chochote. No.
Labda na mimi niulize. Unajua Mainda, sisi ni binadamu na kila mtu ana mapungufu yake. Sasa linapokuja swala la mahusiano huwa hamna mtu mjanja katika hilo. Mimi ninaamini kabisa mwanamke aweza akaspend almost labda miezi 6 hajawahi kukutana na mwanaume ambaye akasema nakupenda, au ikafikia hatua kwamba yule mwanaume au kutangaza tu ndoa kwamba basi mimi bana nitaoa. Lakini ni vyema unaweza hata usimtaje, lakini ukasema tu kwamba sasa hivi una mahusiano mapya. Hiyo unavyosema, kwa mfano ulivyoachana na Ray baba, ni muda sana kulingana na sasa hivi, yani kuna muda pale katikati.
Nikwambie kitu? Kama miezi miwili mitatu hivi.
Tangu achana naye.
Yaani toka vuguvugu limeanza mimi nilijitenga, ila rasmi kumwambia kila mtu nafikiri rasmi kumwambia kwamba kila mtu ana mambo yake, nafikiri sasa ni kama mwezi au wiki 3 kasoro 4 kutamka rasmi.
Samahani kwa swali ambalo nakuuliza. Mimi ni baba yako.
Dada.
Last time kuwa na kuingia katika uhusiano kimapenzi na mwanamume ni muda gani?
Aisee, muda sana.
Yeah, inaweza kufika mwezi.
Yaani hata 4 5. Ai, sipendi kuzungumzia sana, unajua mimi basi.
You are free. Unaweza kusema bwana, last time mimi kuingia katika uhusiano kuwa na mwanamume, labda siku nimekaa nikafikiria kwamba
Ni muda, ila ngoja nikwambie, kuingia kwenye mahusiano ni muda. Hata 5 inaweza ikawa ni midogo. Toka nilipogombana na huyu mtu nilikuwa kama nimetulia. Ila sasa kitu ambacho nikushangaze watu walivyokuwa ajabu. Unajua tokea migogoro ya Ray ilipotokea, watu yani nilikuwa na mtu huyu kanitongoza, sijui kanipigia simu, yani hivyo watu walivyojua ile mambo ilivyokuwa yanaendelea. Sasa nikawa wale watu walinipigia simu kipindi hicho. Au kwa nini mtu ananitafuta saizi? Kwa nini wasingekuwa wananitafuta kipindi hicho chote?
kwa sababu ulikuwa unajua uko na Ray.
Ndio nasema sasa. Sasa nikasema hii hao wanataka kufanya majaribio kwangu, sitaki. Sitaki, sitaki.
Ni wasanii.
Na sio wasanii.
Ni
Watu tu.
which means kwamba I think watakuwa wasanii kwa sababu wasanii ndio wanajua kwamba
No, hivyo vitu vinaandikwa kwenye vyombo vya habari. Sasa ingine mtu ananipigia ananiambia nimeona kwenye gazeti sijui hiki, umeona? Sijui hivi. Sasa ingine mtu ananiambia sijui nimeomba namba yako ya simu kwa mtu fulani, umeona? Sijui hivi mimi nakupenda hivyo.
kwa hiyo kwamba simu za kutongozwa zilikuja zilikuwa ziko nyingi sana.
Ile yani ku mtu yani ile. Sasa mimi nikawa najiuliza ni kwa nini, au labda kuna mchezo unachezeka, umeona? Ni mchezo unachezeka kwa sababu kwanza mimi kitu kikubwa huwaga sitongozi kwenye simu. Alafu huwaga sinaga tabia. Unajua mimi nikwambia kitu, naingia kwenye kashfa sana za mahusiano kutokana na mwanaume. Lakini ukiambiwa sasa hivi mimi baada ya Marehemu Max niambie nilitoka na nani? Hamna. Ila sasa naingia kwenye migogoro ya mahusiano kweli. Naingia migogoro ya mahusiano. Na mara nyingi sana ukiona nimeandika kwenye mambo ya mahusiano ni Ray ndo chanzo. Huwezi kusikia Mainda anatembea na fulani, ila Ray ndo anatembea na fulani. Iko hivyo. Umeona? Kwa hiyo nimeingia kwenye makashfa ya mahusiano, source ni Ray. Ila mimi kiukweli nafsini mwangu sina kinyongo na mtu.
Mainda, wewe ni mwanamke, nimekuuliza swali labda hukunielewa. Last time kufanya mapenzi ni lini?
Sikumbuki ni lini, ila ni muda.
Unafika mwezi,
Zaidi ya mwezi, miezi.
miezi mingapi maximum?
Nafikia 4. Marehemu Ngwea alikufa mwezi gani?
Eh?
Marehemu Ngwea.
Nani?
Ngwea Albert Mangwair alikufa Muhimbili.
Ah, tangu alipokufa Ngwea.
Na kipindi kile ndio nilikuwa niko ya kwanza kipindi kile sijui ni nani gani.
Okay. Una ndoto. Una ndoto za maisha. Eh? Unaamini kwamba utakuja kuolewa?
Yeah, tena big yes.
Utakuja kuolewa.
Yani kabisa.
Utazaa watoto.
Tena kabisa. Tena niishi kabisa na mume wangu, okay, yani nimpende kabisa. Yani unajua kwanza mimi kiukweli na kitu kimoja, nikiwa na mwanaume huwa nampenda kwa dhati.
Unajua.
Hata awe vipi.
Najua
Yeah. Yani naamini kabisa.
kwamba, lakini kuna kitu ambacho ulizungumza kwamba unafiki wa wasanii, kwamba msanii anaweza akajua kabisa kwamba Mainda anatembea na Ray, lakini msanii huyo huyo au wasanii hao hao wanaweza wakajua kwamba Ray anadate na mtu fulani na wanakuwa pamoja na nini na nini, wanajua, lakini hawakwambii.
Tena ataenjoy sana mume wangu. Sio kulisha kukwambia, yani wao wenyewe ndio wanakuwa source. Yaani hivyo kuunganisha mahusiano ya mtu fulani na fulani. Sasa kwa mfano Chuchu mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu alikuwa anajua kabisa huyu na huyu, na mpaka mtu anakuita first lady wa fulani. Mimi sasa anajua kila kitu. Hata kama asiposhawishiwa na mtu, wewe mwenyewe hujui.
Unajua kwa nini uliitwa first lady? Kwa sababu kulikuwa na second, kulikuwa na third.
Yeye mwenyewe ndio alikuwa ananiambia sasa. Huyo wa third ndio alikuwa anasema sasa.
Eh?
Yule wa third ndio alikuwa anasema you are first lady. Yaani huyo wa tatu ndio alikuwa ananiambia mimi first lady. Umeona sasa tatizo?
Kwa hiyo mlikuwa mmepangwa first lady.
Ah no, mimi unajua ndio maana hapo mimi sipendagi. Mimi binafsi nawakana wote kwa sababu mimi nilikuwa sijatambulishwa rasmi. Alafu mimi siko Matala. Umeona? Ila baada ya kujua matatizo, na ndio maana mimi niliendelea kuwa naye kwa sababu kama baba yangu nakwambia, mtu anampigia simu kabisa anamwambia wewe una date na mimi, anakataa. Wewe baba kweli unaweza kuamini? Lakini kuja kugundua basi wale wasichana ni wapumbavu, afu wameshikiwa akili. Mimi sasa hivi leo akanipigia mimi simu, ampigie mwanamke afu aniambie wewe
Hebu tu na uhusiano naye.
aniambia mimi wewe, ampigie labda mbele ya mwanamke afu aniambie mimi na mahusiano na wewe, nitakwambia yes una mahusiano na mimi.
Hapo kwamba ni mpenzi wangu.
Kama na mahusiano. Na hakuwahi kufanya hivyo hata siku moja, lakini yeye mbona alikuwa anaweza kumpigia mtu simu anambia mimi na mahusiano na wewe, wewe unatangaza mimi ni mtu wako. Sasa hapo nitaaminije?
Kwa hiyo labda na mimi niongezee kidogo kwamba unaweza ukamkumbuka mwanaume ambaye alikutoa usichana wako
Yeah.
Namkumbuka ila sitaki kuwazungumzia.
na muda mrefu.
Sio muda mrefu.
Before hajakutana na Max.
Lakini ilikuwa ndo kipindi kile kile.
Ilikuwa pale pale Kaole. Oh, okay.
Kuna swala, hebu unalizungumziaje swala la ngono katika kwa wasanii?
Tasnia ya filamu.
Yeah.
Kwa wasanii swala la ngono nazungumzia ni uchafu, kutokuwa na heshima, kujiheshimu. Naomba nimzungumzie Chuchu.
Yeah.
Mfano Chuchu ni mke wa mtu. Hiyo iko wazi. Hata kama waliachana. Lakini mimi nadhani hata kama dakika za mwishoni, kwa sababu ni ndoa ya bomani nafikiri. Mtu anaweza kufanya maamuzi yoyote. Lakini niweze kumzungumzia yule binti. Binafsi ni mchafu mimi namuona. Kwa sababu kama Frankie yuko rafiki na Ray, kwa sababu ni marafiki. Umeona? Ni marafiki, huo ni ukweli.
Yeah.
Na sisi movie ya kwanza tunaanza kuifanya, tumeweza kufanya production na Frank Mtao.
Yeah.
Umeona? Hata kama sio urafiki lakini mnajuana ile kiundani.
Inaitwaje filamu?
Frank
Hiyo filamu mnaocheza
ilikuwa si Revenge.
Yeah.
Ndio movie ya kwanza ya RJ.
Yeah.
Revenge tumefanya kwa Frank Mtao. Na tulikuwa tunaenda pale tunashinda, na Chuchu ndio kipindi kile ndio yuko na mahusiano na Frank. Na hata kama yuko nje. Huyo Chuchu alikuwa anatembea na huyo kijana, nakwambia mimi simjui jina ila yuko kwenye industry ya movie. Umeona?
Namfahamu mimi jina.
Na wakati anatembea na Ray bado ana mahusiano na huyo kijana. Sasa usi uchafu. Hebu niambie hata kama kuna ugonjwa hapo nini kinatokea? Unasema kuna mtu anapona? Sasa una uchafu. Alafu kitu kingine wanawake hatujiheshimu. Mimi kiukweli niseme ukweli, sio kwamba wasanii hawanitongozi. Wananitongoza na wanajua mimi na date na Ray. Hebu imagine, sitaki kutaja majina. Wanafanya kama wanamasiara lakini mtu anakutongoza. Mimi na akili zangu timamu. Hivi kweli kabisa mimi hapo uje unitongoze nijue eti wewe unanitongoza, eti nione kabisa Matija ananitongoza. Niko hapa Global. Fulani na wewe unajua kabisa wewe fulani anajua natoka na fulani au na Shakuru. Afu unitongoze. Na unajua kabisa huyu nimedumu naye muda mrefu. Wewe unanipenda? Kwa hiyo kuna kile kitu kujaribiana. Mtu akienda, mimi nakutaka, anaona yes, huyu ananitaka. Sasa mimi ngoja nimkomoe fulani. Mimi huwezi kunikomoa kwa sababu yule sio baba wala sio Mungu.
Yeah, kuna kitu ambacho nataka kuuliza kwamba unajua kuna utamaduni fulani au kuna tabia fulani. Wanaume wana tabia ya kuhadithiana kwamba mimi Yaani anajua kabisa, si mtu anajua kabisa kama mfano ambao umetoa. Tuchukue mfano mimi na Ray. Naweza nikasema jamani, Mainda anajua mapenzi. Nawaambia wenzangu. Labda uone kama hiyo ndio sababu naweza kawa
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Jinsi nilivyokuwa naishi na Ray alikuwa ananiheshimu sana. Kiukweli. Unajua ana matatizo yake, lakini kiukweli alikuwa ananiheshimu sana. Musa shahidi.
Una miss penzi lake.
No, hata kidogo. Na hakuna ninachokimisi kwake.
Na hutakuja kurudiana naye.
Unajua kitu kimoja kwa haya yaliyotokea. Unajua mimi binafsi nimemsamehe kwenye moyo wangu kiukweli. Kurudiana naye. Alafu uoga kuna ule, nachukua ule muda tuliokaa. Ni huwa kuna muda kweli nafikiriaga na sasa nimekaa naye muda mrefu sana. 8 7 si mchezo kwenye mahusiano. Alafu kwa mimi sasa naangalia da ule muda afu na sasa nimeupoteza. Ningekuwa sasa hivi ningekuwa nimefanya vitu vingine mbali.
Leo hii Ray atoke anapotoka, aje akufuate Mainda, apige magoti, akuombe na samani yote,
Alilie toba.
yote yamepita, naomba tuanze upya. Utakubali?
Siwezi kumsamehe, niulize kwa nini?
Kwa nini?
Nitamsamehe kama binadamu, lakini simsamehe kimahusiano. Kwa sababu hata ila Chuchu alishakiri na akatubu, baadaye alikubali akatubu.
Alikubali
Yeah, alikubali mbele yangu.
akakuomba radhi,
Akatubu. Sio kama message na simu yangu ile nani nimeiangusha imevunjika kioo, ina ushahidi.
na alipotubu kwamba aliahidi kwamba hatarudia, hataendelea na
Aliniambia hautasikia, kwani baada akaniambia kwani toka nilivyokuomba msamaha umesikia chochote? Umesikia chochote? Kumbe wanafanya kisirisiri. Lakini baadaye mimi nilivyomwacha sasa, alichokifanya alikuwa anakataa. Akawa yule binti anamweka WhatsApp. Anamkata mguu anamweka sijui my everything sijui nini nini nini. Mimi namjua Ray hata ukucha, yani hata unyayo ubinue hivi. Naujua. Hapo ndo bado tuko naye mbali, lakini bado nikaimatch tu afu nikamtumia. Afu nikamwambia kwa sababu nilimblock kila sehemu, nilimblock hadi Insta. Akaniambia wewe umeniblock. Nikamwambia hivi sitaki kwa kifupi kuonana na wewe kwa wala kitu chochote. Una umuhimu kwa na mimi sasa hivi. Akamwambia please naomba basi unifungue unifollow upya.
Ray,
Yeah, nikamfungua. Akanifollow nikamfollow. Baada ya siku mbili ndio binti, ilikuwa mechi ya Yanga na Simba hii ya mwisho. Nikammatch alafu nikamtumia, alafu nikamwambia acha kuniambia nikufollow kinafiki. Akaniambia kwa nini unaniambia kinafiki? Nikamtumia ile picha alafu akanipigia. Uko wapi? Nikamwambia huna haja ya kuniuliza mimi niko wapi. Sawa. Acha unafiki, hicho nilichokuambia umekiona. Kwa hiyo naomba ile ndio ilikuwa rasmi sasa kumwambia siku ilikuwa rasmi.
Soba.
Ile ndio ilikuwa rasmi. Kwa sababu baada hapo, kabla hapo alinipigia simu akaniambia kwa nini unakaa kimya sijui hivi na hivi. Nikamwambia siwezi kupigia sasa hivi una mtu. Alafu mimi naheshimu mahusiano ya watu. Unajua ninaheshimu mahusiano ya watu. Nakumbuka message ya mwisho hii hapa. Nikamwambia nilimtumia WhatsApp afu nikamwambia hivi, hebu endelea na wanaitana chura kwa sababu ya kampuni sijui chuchu chu.
Kampuni chuchu ya
Nikamwambia hebu endelea na chuchu wako, chura wako.
chura yako
Kwa sababu acha kucheza na mioyo ya watu. Acha kucheza na moyo wa mtoto wa watu. Kwa sababu tayari ameshakupenda. Umeona? Kuendelea kuna nini mimi sitaki kumuumiza. Umeona? Japo yeye alikuwa anajua uhusiano wangu mimi na yeye akaingia.
akakubali kuumiza.
Lakini mimi baada ya kujua wewe una mahusiano na yeye ni hivi, mimi naheshimu mahusiano ya watu sana. Endelea na uchura wako, acha mimi maisha yangu. Akanitumia message, utanikumbuka sana. Nikamwambia mimi kukumbuka wewe never. Maybe nikukumbuka kwa malaya. Lakini kukumbuka kama kukumbuka siwezi kukukumbuka. Basi ndio ikaisha hivyo. Kwa hiyo kuanzia hapo no kuchati, kama ana Insta nikamblock tena, sikutaka kuwa naye. Umeona? Kwa hiyo akaendelea aendelea maisha yake, naendelea na maisha yangu. Ndio ikawa hivyo. Isitokee sehemu yoyote, siendi kokote, japokuwa juzi wakaniandika uchafu kiu, sijui nimedate, sijui nina Ray na sijui nani, eti nimevunja Bongo Movie.
Ukiangalia Bongo Movie unaionaje miaka 5 ijayo?
Sioni chochote mimi. Hata mpaka sasa hivi sioni chochote. Sababu sioni chochote kiukweli, kwa sababu wewe nikwambie, Ray ni kiongozi wa Bongo Movie, inajulikana. Sio, unanielewa? Ni mwenyekiti. Yaani kama kiongozi tuseme ni rais. Umeona? Sasa wewe kama mwenyekiti, unajua kila siku waga najiuliza ile swali na nilisha kumuuliza. Wewe kama kiongozi ndio unaanzisha huo msafara wa kufanya hivyo. Hebu niambie utakuja kumkanya nani huku juu chini? Mimi nikifanya hivyo utakuja kunikataza? Unaanzaje? Kama njia chafu imeanzia huku juu, itasafishikaje chini?
Wewe umefanya hivyo na basi bora hata angekuwa tu msichana mwingine tu, hakuwa na mahusiano na mtu mwingine, umeona, awe tu mwingine.